Dadangu anaanza shindwa tena kunipigia simu juu ya matatizo yake ya magonjwa, juu anaanza sema na waka anaanza sumbua kaka. Juu akiingia tu hospitali itabidi tu ni simu tu franga itumiwe juu unajua familia tuliacha manyumbani, familia ndio vile. Sasa dadangu ilifika mwatu alikuwa tuna mere pale kunyumba, magonjwa ikamkamata. Wakati magonjwa ilimkamata wakamkimbizia mpaka Kusepaki. Wakati walimfikisha Kusepaki Kasenga akakuwa ajitambui. Wakati walimfikisha pale wakafika wanamuingiza mashine za kumuongezea pumuzi, akashinda kuanzia asubuhi mpaka si ilifika usiku, hapo mzile mashine ajitambui. Wakati ilipofika saa 5 ya usiku, dadangu akanipigia simu vitu ya asubuhi, akaniambia saa 5 ya usiku. Wakati ananiambia saa 5 ya usiku, ikabidi ile siku ilikuwa Friday, Saturday nikalamuka nikawatafuta mlaini sikuwapata. Sunday nikakiona mwa dada nyumbani akanitumia sauti akaniambia, "Papi, habari zenu za huko?" Nikamwambia tuko sawa. Za huko? Akasema sio kwa tuko sawa, dada yako ni mgonjwa na hivi ako kusepaki ajitambue. Nikamwambia yule dada, kumbe hivi niko natafuta watu wa kunyumba siwapati, kumbe wewe fika niendea kule kusepaki, ujitahidi kama ndaweza pata ile muda wa kuongea na yeye dada, nijua hali yake kisi inaendelea. Wakati ule dada alifika pale, nikakia nikutanisha pale kwa dadangu mdogo wa mwisho na mama yangu na yeye pekee mgonjwa. Wakati alifika pale nikaongea na mama kuvije ukole, kiukweli nikamshukuru Mungu. Wakati alifika pale nikakutanisha dada basha mtoa zile mashini na anaikaa sehemu moja pamoja na Mere na ndugu yangu na dadangu wa mwisho wako wanaongea, nikaongea na nikafarijika sana kusikia tena sauti ya dadangu na Mere tena kuniona mmecho, hata kama ni miaka mingi, miaka 6 7 yeye hatuonani, lakini nikafarijika sana, nikasema Mungu apewe sifa, utukufu umrudilie kwa jambo ambayo azidi kuitenda katika wandugu zangu, katika maisha yangu, katika familia yetu. Apewe sifa na utukufu. Sina cha kumpa zaidi ya kumshukuru. Amen.